Halo, habari za jioni. Kwa hapa Morogoro sasa hivi ni jioni, sijui ni saa ngapi, sijaangalia muda, lakini ni jioni, kamvua kananyesha nyesha kidogo. Na kitu ambacho nilichokuwa nataka ni share na ndugu zangu tu ni katika kukumbushana majukumu ya hapa na pale, especially kwa wazazi au mzazi mwenye watoto au mtoto ambaye umri wake sasa hivi ni kuanzia miaka 9 kushuka chini. Mtoto ambaye yuko darasa la pili, la kwanza, la tatu, la nne. Kwa kweli tafadhali tafadhali wazazi, nilikuwa naomba tu kama inawezekana, na ningependa iwezekane kwa sababu huyo ni mwanao. Jitahidini sana kuwachunguza watoto zenu. Mwanao mchunguze, ni mwanao yule, mchunguze, maana maisha sasa hivi huwa yanatuweka busy kiasi cha kwamba hatuna hata muda wa kuwachunguza watoto zetu. Unashtukia tu mwanao nywele zimekuwa, hata hujui zimekuwa kwa kuwaje. Hebu inafika wakati sasa tuchunguze. Ninaposema kuchunguza kwa maana ya physical inspection. Tuwafanyie wenetu physical inspection ikiwezekana kila siku, kwa sababu bwana, dunia sasa hivi imebadilika. Na hata maadili yamebadilika. Watoto wamekuwa wakifanyiwa vitendo ambavyo si viovu, ni viovu zamani, vitendo ambavyo ni viovu, ni vitendo ambavyo vinadhalilisha. Siwezi kusema wala kujua, ila mifano tunaisikia kwenye vyombo vya habari, kwenye redio, kwenye televisheni tunasikia, na ni kweli yanatokea. Tuchunguze wenetu jamani, tupunguze ubize. Hawa ni watoto wetu, tunavyowakuza ndivyo wanavyokuwa. Tunategemea tukiwa wazee waje watusaidie na sisi watulee katika uzee wetu, inshallah Mwenyezi Mungu kama atajalia. Tafadhali jamani, chunguzeni wenenu mara kwa mara. Physical inspection ni muhimu sana kwa mwanao. Asante.